Ambalo Mungu amenipa kwa neema yake ni kuseme na wewe ni juu ya uamsho na nyakati za mwisho. Tuko kwenye nyakati za ukingoni, za ukingoni. Ukisikia za ukingoni, ni za ukingoni, na ni nyakati za hatari sana, hasa kwa wale ambao ni familia ya Mungu duniani kwa sasa. Ninapozungumzia familia ya Mungu, maana yake watu waliokoka duniani. Paulo alipoziangalia kwa jicho la kinabii alisema nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Kwenye kitabu cha Timotheo sura ya 3 mstari wa 1 aliona kwa jicho la kinabii nyakati za karibia na ukingoni na namna zitakavyokuwa sio za kawaida. Na kuna mambo ambayo tutayashuhudia kwenye nyakati za mwisho hazijawahi, hayo mambo hayajawahi kuwepo kwenye nyakati zingine. Na hiyo ndio itakayokuwa tofauti kati ya nyakati zingine na nyakati za mwisho. Huwezi kuzungumza hatari mpaka kimekuweko na kitu hatarishi. Na nyakati tulizonazo ni nyakati za kanisa kufungua macho. Ni nyakati za kanisa kuondoka kwenye usingizi. Kwa sababu chochote chaweza tokea muda wowote. Chochote chaweza tokea muda wowote. Muda wowote. Mtu yeyote mwenye safari ambayo ni safari ya muhimu, na hiyo safari hajui muda wa kuondoka, muda wote atakuwa macho kwa ajili ya ile safari ya muhimu alionayo. Kama ulishawahi kusafiri safari ya mbali ambayo unatakiwa uwahi gari, labda saa 11 unatakiwa uwe stendi, unajua namna unavyokuwa na usingizi wa mang'amng'amu, na usingizi ambao saa zote unaangalia saa, kwa sababu unajua usipofika kwa ule wakati unaotakiwa ni kama utakuwa umeahirisha hiyo safari. Angalau safari ya duniani ukiikosa, una matumaini kwamba unaweza ukakata tiketi na gari nyingine ukaondoka. Na unaweza ukasema okay, nimeikosa leo lakini kesho nitasafiri tena. Lakini tuna safari ya mara moja na haiwezi kujirudia. Ukiachwa umeachwa, na ukienda umeenda. Hiyo ndio safari ngumu kuliko safari zote. Kwenye unyakuo ukibaki umebaki, na ukienda kwa neema ya Mungu umeenda. Ni gari ambayo ikinyanyuka huwa haina kurudi. Safari saa yoyote, saa yoyote itanyanyuka. Ile ndege ya kwetu itanyanyuka ya kwenda nyumbani saa yoyote. Na nitazungumza na wewe juu ya umuhimu wa uamsho, uamsho na siku zetu tulizo nazo. Uamsho na siku zetu tulizo nazo. Ni shida kubwa sana kuwa na safari alafu ujitambui. Na ni tatizo kubwa kulala wakati muda ulishatimia wa kuondoka. Mungu wetu asifiwe. Okay, fungua kitabu kile cha Warumi. Warumi ile sura ya 13 mstari wa 11 na ule wa 12. Biblia inasema, naam tukijua wakati. Kwenye naam aliweka koma, tukijua wakati ameweka koma, kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha. Sasa Biblia inazungumza juu ya tukijua wakati. Nataka nizungumze kwanza juu ya kujua wakati. Kinachokupa kuamka ni kile unajua. Mtu anapojua kwamba anatakiwa aondoke saa 12 awai gari, akishajua kwamba ni saa 10 inaelekea saa 11, atakata usingizi ili aingie bafuni, aoge, abadilishe nguo, ajiweke sawa kwa ajili ya kuwahi stendi. Kinachompa kujiandaa ni kujua kwamba muda uliobaki ni kiasi gani.
Lakini anapoona anasafiri kesho saa 12, akiwa kwenye saa 3 au saa 2 za usiku, bado ana muda wa kulala. Bado ana muda wa kulala. Kwa hiyo ataingia kitandani na atalala. Lakini kwa kadri anavyoona kwamba ule muda wa kuondoka unakaribia, hawezi kurudi kitandani kulala tena. Vinginevyo atakuwa ni mtu ambaye hatumii akili vizuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kinachomfanya mtu kuchangamka ni kujua wakati alionao. Na ili tuweze kuamka lazima tujue kwanza ni wakati gani tulionao kwa sasa. Kujua wakati kunakupa kuwa macho na wakati. Ndio maana Paulo anasema tukijua wakati, kikubwa cha muhimu sana ni kujua kwanza wakati. Wewe nikwambie kitu ambacho hatukupewa siku na saa tu. Sinaongea na mtu mmoja. Yesu alisema hivi, hamjui siku wala saa. Siku kwamba ni Ijumaa au ni Jumapili hatujapewa, kwamba ni saa 1 au ni saa 10 hatujapewa, lakini nyakati na majira hatukufichwa. Nyakati na majira hatukufichwa. Bwana ameweka bayana kwenye neno lake vitu ambavyo vinaashiria kwamba tuko wakati gani. Hivyo vitu vimewekwa bayana. Kazi ya hivyo vitu ni kutuamsha. Sinaongea na mtu mmoja. Okay. Ngoja kwanza tuende kwenye kitabu cha Luka kidogo. Kutua wakati. Na ndio maana ukiwa mwana wa Mungu penda mafundisho. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kile usichokijua ndicho shetani atakitumia kwa mlango wake wa kukufikia na kukuharibu. Biblia inasema enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi. Neno kuishi lina maana mbili. Maana yake kuna aina au standard ya maisha huwezi kuishi mpaka ujue kilichoko ndani ya hayo maisha. Kwa hiyo kutokujua kunakupa standard fulani ya maisha, na kujua kunakupa standard fulani ya maisha. Na ndio maana Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kuna mema mengine hayaji kwa sababu umeomba, yanakuja kwa sababu ya kitu unachojua. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, kati ya mtu Mungu hawezi kumbariki kwa baraka nyingi sana ni mjinga. Kwa sababu baraka humkalia mwenye yake kichwani. Baraka zinahitaji ufahamu. Sinaongea na mtu mmoja. Sinaongea na mtu mmoja. Kuna mambo Mungu hawezi fanya na wewe ukiwa na ufahamu wa kitoto. Ndio maana Biblia inasema kwamba mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Kuna mambo baba yake anashindwa kumwamini kwa sababu ya umri alionao, na umri wa kiroho unamata katika kuachiliwa vitu vya rohoni. Ndio maana Paulo anasisitiza sana juu ya kujua. Ni wakati wa kanisa kufundishwa na kubali kufundishika. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Biblia inasema walimu wako hawatafichwa. Kati ya watu ambao Mungu anapenda wawekwa kwenye jamii ili jamii isiwe gizani, mojawapo ni walimu. Kuna walimu wa upande wa Mungu, kuna walimu wa dunia kawaida. Ngoja nikwambie, kama vile walimu wa dunia wa kawaida ni wa muhimu, walimu pia wa neno la Mungu ni wa muhimu. Kusanya walimu wote walioko duniani kuanzia wa kindergarten mpaka wa vyuo vikuu, wakusanye wote, wafunge lock up dunia nzima. Alafu hawa wasomi wote waliopo kipindi chao kiishe, alafu niambie tutakuwa na dunia ya aina gani? Tutarudi kwenye Adamu na Eva. Yaani tutarudi kwenye ile hatua ya kupekecha miti. Maana hakutakuweko na kiberiti, hakutakuweko na watu wenye kutengeneza vitu vya kutumia. Hivi vilivyopo vikishaisha vimeisha. Sasa kila mtu ila afanye kitu lazima aweke mtu wa kumfundisha. Wewe saa hii inawezekana umeajiriwa unafanya kazi nzuri, na saa hii umeshika kalamu hapo unaandika kwa sababu kuna mwalimu alikupeleka darasani.
Sinaongea na mtu mmoja. Sinaongea na mtu mmoja. Kila mtu ana hatua kulingana na ufahamu alionao. Mwisho wa ufahamu wako ni mwisho wa hatua. Na kanisa haliwezi kwenda kiroho hatua kubwa zaidi ya kiwango linafundishwa. Ukiona upendi mafundisho, kuna mahali unaenda kukwama. Maarifa ni ufunguo. Ndivyo Luka anavyosema. Anasema mmeficha funguo za maarifa. Maana yake kila unachokijua kinafungua kitu kingine kitokee. Ndio maana Biblia kwenye Zaburi anasema inueni vichwa enyi malango ili Bwana wa utukufu apate kuingia. Mungu anapotaka kufanya kitu, anataka ufahamu ambao uko on. Shetani anapenda ufahamu ulio ambao uko off. Okay, kitabu hicho cha Luka. Tuko kwenye kipengele cha kujua. Wakakaribia na Yesu azaliwe, alitumwa mtu mmoja anaitwa Yohana ili awajulishe kile kizazi nini kinaenda kutokea. Wasingeweza kumpokea Yesu kabla hajatokea mtu wa kuwajulisha kwamba nini kinaenda kuja. Na Yesu anapokuja awamu hii, inabidi tena waweko watu wa kuwajulisha watu wengine kwamba nini kinaenda kutokea. Na wale watakaoamini wataenda. Kama vile wale waliomwamini Yesu kipindi kile walibadilishwa kuwa wana wa Mungu. Saa hii hatubadilishi kuwa wana wa Mungu, maana sisi ni wana wa Mungu tayari. Saa hii tunaandaliwa kwa ajili ya kunyanyuka kwenda pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Luka, umuhimu wa kujua. Kama kuna kitu ni shida duniani ni ujinga. Hatutaki kuwa wajinga wa mambo ya rohoni hata kidogo. Tunataka kuwa waerevu kuliko nyoka. Bwana asifiwe. Nyakati karibia Bwana aje huwa zinakuwa ni nyakati za giza sana. Zile nyakati ziliwakuta Wayahudi wako gizani kabisa. Adui alihakikisha kwamba anatanda giza. Kumbuka Yesu alitabiriwa kuanzia Musa. Ametabiriwa na manabii, ametabiriwa na Torati, na Zaburi imenena habari zake. Hawa watu walikuwa na Biblia kama ulivyo na Biblia, na walikuwa wanaenda nazo kwenda kuabudu kwenye dini yao ya Kiyahudi, na wanasoma lakini hawaelewi kitu. Yesu anatokea hawamtambui. Sio kwamba alikuwa hajaandikwa kwenye Biblia, sio kwamba kuzaliwa kwake kulikuwa kujaandikwa, mpaka na mji atakaozaliwa uliandikwa. Lakini kitu gani kiliwafanya Wayahudi wakawa gizani kwa kiwango kile wakashindwa kumpokea? Na kitu hicho hicho ndicho kitakachotokea wakati wa kanisa. Shetani ni yule yule. Ndio maana anasema usiku umeendelea na mchana umekaribia. Maana yake karibia na Yesu kuja, shetani atatanda giza nene sana kwenye vichwa vya watu. Na atatumia trick nyingi sana. Atainua walimu wa uongo, atainua manabii wa uongo, atatengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba kuna giza nene linaenda kutanda. Na wana wa ufalme na tuamke. Tujue kwamba nyakati tulizonazo sio nyakati za kulala, ni nyakati za kukesha na kuomba. Unajua, nikwambie, ukiongea na watu walioamka, ile ongea tu yenyewe inakujulisha hao watu wameamka kiasi gani. Okay. Sema kujua. Sema ni hatua ya kwanza inayochochea maandalizi ya mtu kukutana na Bwana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka 21 mstari wa 25 mpaka wa 28. Biblia inasema tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota na katika nchi, dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo mtakapomwona Mwana wa Adamu akija katika mawingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Anasema basi mambo hayo yaanzapo kutokea. Anasema basi myaonapo mambo hayo yanaanza kutokea, changamkeni mkaviinua vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna mambo Bwana aliyaainisha akayaweka bayana.
Kwamba yatatokea kama viashiria vya nyakati za yeye kurudi. Akayaweka. Na anasema myaonapo mambo hayo yanaanza kutokea, anasema ninyi mlio wa kwangu changamkeni, maana ukombozi wenu wa kuwatoa duniani umekaribia. Ndio maana nimekwambia lazima kwanza ujue ndipo uweze kuamka. Kujua kunachochea moyo wako kuwa katika hali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadri unavyojua mambo mengi ndivyo unavyotamani kufanya mambo mengi. Anayefahamu kidogo atarizika na kidogo alichonacho. Kwa hiyo Bwana alitaka tujue mambo fulani ambayo yameandikwa na tuwe na mtazamo wa hayo mambo yakitokea duniani. Ukiona mambo hayo usipunguze gia, ongeza gia. Ulikuwa unaomba masaa mawili, ongeza yawe 4. Paulo anasema naam, mkijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa kuwa sasa wokovu wetu uko karibu kuliko wakati tulipoanza kuamini. Biblia imeongea wokovu aina tofauti kama 3 au 4. Kwa hiyo anaposema wokovu wetu umekaribia, sio ule wokovu wa kuokoka wa kumpokea Bwana. Ni ule wokovu wa kuondokea. Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Maana yake hawa wameshaokoka na wamekutana na majaribu ya aina mbalimbali, lakini bado wakajikita kwa Bwana pamoja na hayo majaribu. Anasema hao wakivumilia kwa kiwango hicho, nitawaletea ule wokovu wa mwisho ambao ni wokovu wa kuingia mbinguni. Sasa tuna wokovu wa kumpokea Bwana na tuna wokovu wa kuingilia mbinguni. Wokovu wa kumpokea Bwana ni mwanzo tu wa safari, lakini sio garanti ya kuingia. Na ndio maana usijivunie wokovu wa kuokoka, jivunie wokovu wa kumaliza. Wako wa wokovu utawakuta mbinguni wewe. Wewe nikwambia tukiingia mbinguni kuna kitu kitakushangaza. Kuna watu utasema na huyu yupo. Kuna watu utasema oh, fulani yuko wapi? Maana sio wote wamuitao Bwana Bwana watakaoingia mbinguni, bali ni wale wayatendao mapenzi ya Baba yake. Anasema siku za mwisho watakuja, watasema tulihubiri kwa jina lako, tukatoa pepo kwa jina lako, tukafanya miujiza mingi kwa jina lako, na kwa jina lako tukatoa na unabii. Atasema si wajui. Unajua wale ni wale wapakwa mafuta ambao walikuwa wana uwezo wa kutikisa. Wewe mtu wa miujiza ni mtu anayenyanyua viwete, ni mtu mwenye uwezo wa kufufua wafu. Hiyo ndio inaitwa miujiza. Miujiza sio mtu kupona mafua. Mtu kupona mafua, kupona kichwa inaitwa uponyaji. Miujiza ni yule mtu mwenye uwezo akiabudu hivi viwete wananyanyuka. Alafu huyo mtu anaweza akafika mbinguni na Mungu anasema sikujui. Can you imagine? Na ndio maana ukiokoka kaa macho. Wokovu wa kuingia mbinguni sio walele mama. Kuna saa mafuta yako juu ya mtu kwa ajili ya watu. Mafuta yako juu ya mtumishi kwa ajili ya mtumishi. Yanakaa juu ya mtumishi kwa ajili ya watu. Na kwa ajili ya watu Mungu anaweza akamtumia mtu kwa sababu amemuita kwa kazi hiyo. Lakini issue ni yeye kuingia. Ndio maana lile gari linalobeba mafuta lina mafuta ya aina mbili, la kwake lenyewe na tengi la huku nyuma la kwenda kusaidia magari mengine yatembee. Sasa tengi lake likikauka litakwama wakati limebeba mafuta ya kutosha kwa ajili ya magari mengine. Na ndio maana mwenyewe nakwambia kati ya mtu ambaye ni hatari kwenda jehanamu ni sisi watumishi. Kwa sababu unafarijiwa ukisimama unaona vitu vinaenda, unasema ah, Mungu bado yuko pamoja nami. Kwani asingekuwa pamoja nami hivi vyote vingetokea? Ndio maana Paulo akasema na mimi napiga mbio hivyo hivyo ili nisije nikawahubiria wengine nikajikuta nimekwama mlangoni. Kwa jina la Yesu hatukwami. Tutavipiga vita vizuri vya imani na mwendo tutamaliza, na imani tutailinda. Sema amina. Hizi sio zile zama za watu kukaa na kupiga tu mapambio. Ni saa ambayo akili inatakiwa ielewe nini kinaendelea na nini kipo baadaye. Haleluya. Madhara ya kutokujua ni watu kulala. Usingizi wa kiroho huanzia kichwani, kwa sababu kichwa hakina information, moyo na roho inalala. Lakini wakati kichwa kimeshapata picha ya kitu kinachokuja, Kichwa huwa kinaamsha moyo. Kiroho utaamka kulingana na taarifa zilizoko kichwani. Vile kichwa kilivyo ndivyo roho huwa inakuwa. Roho haiwezi kuwa zaidi ya kiwango unajua. Afya ya kiroho ni kile unajua. Roho hailishi ugali wala haipewi chips. Chakula chake ni kile unajua kutoka kwa Mungu wako. Kwa kadri unavyojua roho yako inastawi. Kila ukijua unastawisha roho yako. Mtu ataishi kwa maombi, ataishi kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Ukikosa neno, umekosa maisha. Kazi ya maombi ni kukuunganisha na nguvu za Mungu, kuunganisha na uwepo wa Mungu. Lakini unahitaji sana neno la Mungu ili uweze kwenda mahali. Na ndio maana angalia kanisa wakati wa mafundisho hutawakuta. Angalia saa ya maombezi, wanapenda kwenda kunywa maji. Na adui anajua maji hayapeleki mtu sana. Chakula ndicho kinachompeleka mtu sana. Hakuna mtu alishawahi kupata afya kwa kunywa maji. Hivi naongea na watu wa rohoni hapa. Ulishawahi kuona mtu amenenepa kwa kunywa maji? Ukiona mtu amenenepa, amekula aina ya chakula. Nimekwambia mimi ni muombaji, nathamini maombi, najua faida ya maombi. Lakini unapotaka kutembea na Mungu, neno la Mungu ni msingi wa kutembea naye. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na ndio maana baada tu ya kuokoka unakuwa mwanafunzi wa Yesu. Anasema mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha, sio mkiwaombea, mkiwafundisha. Sizungumzi kwamba usiombewe, lakini usijenge msingi kwenye kuombewa. Na ndio maana hata Mungu akinipa upako wa kukohoa tu hivi wafu wanafufuka, taombea watu kidogo sana, kwa sababu sitaki kutengeneza Wakristo mabua. Watu lazima wafundishwe. Mtu haimariki kwa kuombewa, mtu anaimarika kwa kufundishwa. Kwa hiyo nikwambie, muujiza haukufanyi uende mbinguni. Muujiza unakutengenezea mazingira ya hapa. Kile unajua kuhusu Mungu ndio kinakupeleka mbinguni. Biblia inasema hivi, uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Kristo Bwana uliyemtuma. Kujua ndio uzima wa milele. Hiyo ni Yohana 17. Kinachokupa uzima wa milele ni kile unajua. Leo usishangae nikakufundisha mpaka nikamaliza na nisikuombea na nisikemee pepo lako. Sio kwamba hamna mafuta. Ili nijue ni wakina nani wanafuata mkate, ni wakina nani wanamfuata Yesu. Maana wafuata mikate huwa wanakuwa wengi sana. Wanaomfuata Bwana kwa kumtaka Bwana huwa wanakuwa wachache sana. Na hao ndio ukiwapata wajenge vizuri. Maana hao ndio familia ya mbinguni. Hivi naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Haleluya. Nini maana ya uamsho? Uamsho haupo mpaka watu wamechoka kiroho. Uamsho hutokea wakati watu wamechoka. Kwa hiyo maana ya kwanza ya uamsho ni kuondolewa hali ya uchovu wa ndani. Hali ya uchovu wa ndani ni kuondolewa kuchoka kiroho. Ngoja nikwambie, kila mtu ana wakati wa kuchoka. Kama vile kila mtu ana wakati wa kuchoka mwilini. Na ngoja nikwambie, ukiona hujachoka mwili, hujafanya kazi ya kukuchosha. Yoyote afanyaye kazi sana ana wakati wa kuchoka. Hata Bwana alichoka akakaa kisimani. Akakutana na mwanamke Msamaria akamwambia, nipe maji, nimechoka sana. Alikuwa na wakati wa kuchoka. Yoyote anayefanya kazi kwa bidii ana kipindi cha kuchoka. Na unapokuwa na mambo mengi ya Mungu, saa ingine kuna wakati nafsi na yenyewe inafika mahali inachoka. Na saa ingine hata ukapungua pia kwenye mambo ya Mungu, kuna saa nafsi inachoka. Nafsi inapochoka, uhai wake ni uamsho. Kuamshwa, hatua ya kwanza ni kuuishwa baada ya kuchoka.
Kitu kingine chenye uwezo wa kumchosha mtu ni aina ya mapito anayopitia. Kila pito unalopita nalo linakula nguvu zako bila wewe kujua. Na kuchoka kiroho ni kuishiwa nguvu za ndani, ni kuishiwa nguvu za rohoni. Na mtu akishaishiwa nguvu za rohoni au nguvu za rohoni zikapungua kwa kiwango kikubwa, akikutana na jambo dogo linamchosha sana. Ndio maana Biblia inasema kuzimia wakati wa taabu, nguvu ni chache. Naongea na mtu ninafikiri hapa. Bwana asifiwe. Sema kuamshwa ni kurejeshewa nguvu baada ya kuchoka. Yes, ni kuondolewa uchovu. Hakuna kitu kinatesa kama kuwaongoza watu ambao wameshachoka. Utapiga kelele nyingi sana na hawatakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Usingizi wa kiroho ni tofauti na usingizi wa kimwili. Usingizi wa kimwili ni kama unaenda kujilaza kitandani. Lakini usingizi wa kiroho ni hali ya kuchoka kwa ndani ambayo unajua sio rahisi sana umuelezee mtu akuelewe. Lakini kuna wakati huku ndani kunachoka. Na dalili za kuchoka ndani nitakwambia. Bwana asifiwe. Okay. Fungua kitabu cha Isaya. Kuchoka ndani. Kuchoka ndani. Kuchoka ndani ni matokeo ya kuishiwa nguvu. Isaya 57 mstari wa 10. Uamsho ni kuondolewa uchovu wa mtu wa ndani. Mwanadamu ni wawili ndani ya mmoja. Kwenye Wakorinto wa pili 4 mstari wa 16 anasema ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Kwa hiyo tuna utu wa aina mbili. Tuna utu wa nje huu unaoonekana, kuna utu mwingine usioonekana ambao ndio mtu mwenyewe. Haleluya. Utu wa nje una wakati wa kuchoka na utu wa ndani una wakati wa kuchoka. Mtu wa nje akichoka huwa anatamani kwenda kukaa mahali arelax. Ndio maana watu saa nyingine wanaomba likizo ili wakapumzike. Na saa nyingine wanataka waende mahali ambapo hakuna vurumai, warudishe akili itulie na mwili utulie, halafu ndo anarudi kazini. Ndio inafanya wazungu waje huku. Wazungu sio kama wanakuja huku kwa sababu wana hela. Saa nyingine ili waje huku wanajilimbikiza miaka 10 ndio mtu anakuja Afrika. Wewe ukiona amekuja anasema aisee wazungu wana hela. Wale ni kama wanaishi kwa mipango. Anasema lazima nikapumzika Afrika. Lazima nikapumzike nje ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni kupumzika mwili. Mtu wa rohoni hata ukimlaza kitandani hajapumzika bado. Pumziko la mtu wa rohoni ni kuwa connected na Mungu. Mtu wa rohoni kupumzika ni kukutana na uwepo wa Bwana. Anapokutana na uwepo wa Bwana, ile ndio pumzika yake. Na ndio maana wakati huku ndani kumekaa vibaya, usiende kulala, ingia maombi. Maana kuna watu wengine wakikutana na vya kukutana navyo, wanaenda wanajitupa kitandani, wanajinyosha. Jinyoshe wakati mwili umechoka, sio wakati nafsi imechoka. Ukijinyosha wakati nafsi imechoka, inachoka mara mbili. Nafsi ikichoka inahitaji hewa ya mbinguni. Kama vile mtu wakati amepatwa na shida, unasema jamani mfungulieni madirisha, jamani mpepeni. Mtu wa ndani saa amechoka mpaka amefaint, anatakiwa kupepewa na yeye. Akikutana na ile hewa ya mbinguni anainuka, anajisikia yuko timamu tena. Msalimie mwenzako mwambie unahitaji hewa ya mbinguni wakati umechoka. Uchovu wa kiroho hauondolewi na vitu.
Hakuna kizuri cha kuondoa uchovu wa kiroho mpaka ukutane na Bwana. Haleluya. Si nina mtu ninaongea naye hapa ndani. Msalimie mwenzako, mwambie uwe mtu wa rohoni ili uelewe mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni utambulika kwa jinsi ya rohoni, na wale wa rohoni ndio upokea, kwa sababu ndani yao wana kitu kinachoitwa ufahamu wa rohoni, ambao ni lango la kuwasaidia kukamata vitu vya kiroho. Ngoja nikwambie, ufahamu wa rohoni ni antena au ni dishi, ni kitu kinachokupa kunasa mawimbi ya ulimwengu wa roho. Ufahamu wa rohoni ukiondoka, ukabaki na ufahamu wa kawaida wa darasani, huwezi kamata mambo ya rohoni kwa ufahamu wa kawaida. Ndio maana Biblia inasema kwamba kwa watu wa hekima ya dunia mambo ya Mungu kwao ni upuuzi, maana haupatikani kwa digrii za duniani. Sinaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tena wakati wanavyopata ufahamu ndivyo huo wengine wanapuuza sana mambo ya Mungu. Ndio maana Yesu akasema, akamshangilia Baba akasema, Baba nakushangilia maana umewaficha wenye akili ya dunia hii kuwafunulia watoto wachanga, maana ndivyo ilivyokupendeza. Ukiona umeyajua mambo ya Mungu, umependelewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kwa kadri unavyojua sana, nyenyekea sana, kwa sababu kiburi kitakunyang'anya na kila ambacho umeshapata. Mungu tembea na wanyenyekevu siku zote. Umeshapata ya Isaya 57 mstari wa 10. Anasema ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako. Sema pito la muda mrefu, sema lina tabia ya kuchosha. Anasema ulichoka kwa sababu ya nini? Ya urefu wa njia yako. Urefu wa njia ni lile jambo ambalo limekung'ang'ania kama kupe. Januari lipo, Disemba lipo, mwaka wa kwanza lipo, mwaka wa pili lipo. Unashindana na kitu kile kile. Baada ya muda nafsi huwa inachoka. Na huyu mtu asipokutana na neema ya Mungu ya mara kwa mara, baada ya muda anakuwa mlemavu wa kiroho. Anakuwa mlemavu wa kiroho. Kama kuna kuparalyze kimwili, kuna kuparalyze pia kiroho. Hivi sinaongea na mtu mmoja. Anasema ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia zako. Mimi sijui ni mambo gani umekutana nayo na umekaa nayo kwa muda gani na yamezaa nini kwenye nafsi yako. Unajua ukiathirika mwili ni rahisi sana, maana dalili zinaonekana kwa nje. Na kila mtu anakuambia ndugu, kama vile unaumwa. Lakini ukiumwa rohoni hakuna mtu atajua unless roho Bwana amemfunulia. Kwa hiyo wagonjwa wa rohoni ni wengi kuliko wa mwilini. Na tuko nao makanisani tunafikiri ni wazima. Kitakachokuonyesha sio wazima, subiri unyakuo. Hivi sinaongea na mtu mmoja. Yaani fainali ya mtu alikuweje na Bwana huwezi mjua saa unaabudu naye hapo kwenye kiti. Subiri saa lile gari la mbinguni limekuja kuchukua wateule, ndio utajua kwamba nilikuwa nakaa na mtu wa aina gani. Maana watu wengi sana wamejificha kwa mambo ya rohoni. Unawaona wakiwa kama wa rohoni, lakini wengine wanaigiza rohoni. Mwambie mwenzako, mwambie mambo ya kiroho hayanaga maigizo, mwambie uwe halisi. Saa hii shetani anatawala dunia kwa asilimia karibia 85. Zimebaki 15 tu, hizo ndo kanisa limezishikilia. Maana hawezi tawala kwa 100% wakati kanisa likiwepo. Kanisa limeshikilia zile 15, maana yuko azuiaye na liko lizuialo. Tumeshika zile 15. Hizi 15 ndo tunacheza nazo. Shetani akitaka kunyanyuka anakuta zile 15 tumezishikilia. Anafurukuta, lakini 15 bado tunazo.
Sasa zile 15 zinaenda kuondoka muda sio mrefu, ndipo ataingia kwenye 100%. Yeye ndiye atakuwa anauendesha ulimwengu vile atakavyo. Saa hii amebanwa kona mahali. Akitaka kunyanyuka anakuta kuna majitu yananena kwa lugha raba seta rokoti kamanda. Anarudisha kichwa. Hivi sinaongea na mtu mmoja. Akitaka kunyanyua kichwa, Mungu Roho Mungu anampasia muombaji mmoja, anamwambia omba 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 omba. Sasa ingine atajua naomba nini, anakuta ametuna lugha, kumbe ni Roho wa Bwana ana fight, anapigana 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 anapigana. Nyoka anarudi tena kwenye nyoka, anarudi kwenye shimo lake, anatulia tena. Hawezi tawala moja kwa moja wakati tupo. Hawezi. Sema hawezi. Nikwambie, shetani ni mdogo sana kwa kanisa. Kwa nini? Aliyoko ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliyoko nje. Mkuu anaishi ndani yetu. Na ndio maana Bwana akanena kwa ujasiri akasema, nitalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitalishinda. Hey! Na sisi ni uzao wa Ibrahim kwa imani. Na Mungu alimwambia Ibrahim, uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Tunamiliki mlango wa adui. Sisi hatumilikiwi, sisi tunamiliki. Kwa hiyo zile 15 tumezishika bado. Akitaka kurudi anamwambia wewe tupo. Anasema sawa. Anarudi kwenye shimo. Haleluya. Lakini zile 15 zikaribia zinaisha. Karibia zinaisha. Haleluya. Wewe tumalizie huo mstari. Anasema ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako, lakini hukusema hapana matumaini. Hukusema. Unajua maana yake? Hakupoteza matumaini. Amechoka lakini matumaini yapo. Na hii ndilo jambo la muhimu sana. Unapochoka ukapoteza matumaini, unachoka mara tatu. Lakini ukichoka wakati tumaini bado lipo, uchovu wako unakuwa sio uchovu. Yaani uchovu usipogonga imani. Na ndio maana Yesu alisema mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani. Nitaongelea sana hapo juu ya watu kuchoshwa kiimani na mbinu za kuchosha watu kiimani zilivyokwisha kuwekewa mkakati wake. Wengine watapinduliwa imani na wengine watachoshwa kiimani. Ndio maana Biblia inasema ishindanieni imani waliopewa watakatifu mara hii. Imani ni kitu cha kushindania, maana yake kiko wanted. Niko na mtu mmoja. Elewa, Biblia inasema pasipo imani huwezi kumpendeza Bwana. Kwa hiyo shetani akitaka kukuondoa kwa Bwana, atacheza na imani yako kwanza. Hawa hawakupoteza matumaini, walichoka lakini hawakupoteza matumaini. Anasema ulipata kuuishwa nguvu zako, kwa sababu hiyo hukuugua. Mambo mawili, hakupoteza matumaini wala hakuugua. Kuugua ni ile hali ya kukata tamaa, ni ile hali ya kuzimia kabisa moyo. Lakini nachotaka nikuonyeshe Bwana alichomsaidia nacho huyu mtu ili asipoteze matumaini, ili asikate tamaa, aliuishwa nguvu zake. Sinaongea na mtu mmoja. Alifanywa nini? Aliuishwa nguvu zake. Na kwa sababu aliuishwa nguvu zake, hakukosa matumaini wala hakuugua. Wakati mtu amechoka, Mungu ana vitu anafanya kwa ndani kwa lengo la kumsaidia asifike pabaya huyu mtu. Jambo la kwanza la mtu aliyechoka, ushindwe kuomba.
Maombi sio swala la muda, maombi ni swala la nafsi iliyoamka. Haijalishi una muda au hauna muda, kama una kiu ya Mungu, maombi utakuwa nayo. Hata siku moja usiniambie sikuwa na muda wa kuomba, sema sikuwa na kiu ya kuomba. Watu hawaombi kwa sababu wana muda, watu wanaomba kwa sababu wana kiu na Mungu. Ile shauku ya Mungu ikishakuachia, ikishakutoka, hata kama utawekewa masaa 24 na usifanye chochote, bado utakaa uombe. Nakwambia mtu aliyetaitiwa na muda, bado katikati ya muda ulioko tight namna hiyo, ana chance ya kuomba. Daudi alikuwa ni mtu yuko ikulu. Ikulu ni mahali, ni mandhari nzuri wewe. Pale ndipo nchi inaanzia. Kwa hiyo panawekwa kwenye standard nzuri sana. Nyumbani kwake kulikuwa ni mahali pamejengeka sana. Nyumba ya mfalme haiwezi kufanana na nyumba ya mtu wa kawaida. Ngoja nikwambie, sio nyumba ya rais, nyumba ya mfalme. Wafalme walikuwa wanaishi kibabe. Wale walikuwa hawana demokrasia iliyopo sasa wewe. Hakuna mtu anaweza kumwambia rais umefanya nini. Sasa hivi unaweza watu wakapiga kelele, mbona mbona mbona. Piga kelele wakati ule uone. Mfalme ana uwezo wa kusema leta hicho kitu hapa. Ni kama mamangi. Mangi anaweza akasema ng'ombe wako namtaka na utampelekea. Na mfalme chochote anachotaka katika nchi anapewa. Daudi alikuwa ni mtu aliyebarikiwa. Kama tu ana wanawake 100, familia yake kubwa namna gani? Kwani hujajua kwamba Daudi alikuwa na wanawake 100? Nabii alimwambiaje? Mtu mmoja alikuwa na kondoo wangapi? 100. Akaenda akachukua kondoo mmoja wa maskini. Akachukua mke wa Uria ambaye alikuwa mmoja tu. Yeye ana 100. Mtoto wake akafunga kazi akawa na 1000. Yaani wanawake wa ndoa 700. Wale wa kubeba tu. Lakini Daudi pamoja na ufahari wa ikulu, ufahari wa nyumbani kwake, anasema nilitakalo ni hili, nikae hemani, sio nikae kwenye jengo kubwa, hemani mwa Bwana, ni utafakari uzuri wake. Yaani unajua mtu anayempenda Mungu hana utoshelevu wa mambo ya dunia. Hakuna kitu kinaweza kikaziba pengo la Mungu ndani yake. Yaani Mungu hana namna ya kulinganishwa na chochote. Mtu aliamka. Paulo aliamka mpaka akasema vyote ni mavi. Unajua anaangalia dunia na uzuri wake, haoni cha kulinganisha na uzuri alionao katika Kristo Yesu. Wewe ukiona umetoa vipaumbele kwa vitu vya duniani, ndani una shida. Ndani una ugonjwa wewe. Tuna watu wagonjwa makanisani. Wewe watafute katikati ya wiki utawaona. Watafute Jumapili wamejaa makanisani. Wagonjwa hao. Mimi huwa sihesabuki sana Wakristo wa Jumapili. Hata Mungu akiniambia toa idadi ya watu wako, nitampa Mungu idadi ya watu wa katikati ya wiki. Mwenye uwezo wa kuacha anachofanya akamwendea Bwana, huyo ndio nina garanti naye. Hao wengine wamejaa tu mapokeo ya kawaida kwamba Jumapili ni siku ya kuabudu. Hata kabla hawajaokoka walikuwa wanaabudu Jumapili. Salimia mwenzako, mwambie dalili ya mtu aliyechoka hawezi kuomba. Yaani akifika kitandani ni kujitupa tu. Sana sana ni kama ataomba dakika 10, Baba katika jina la Yesu, asante kwa kunilinda, asante kwa kunitetea, asante, asante. Akimaliza anasema najikabidhi kwako, amen. Ngoja niwaambie. Maombi ya kawaida, sema maombi ya kawaida. Sema yale ya kawaida kabisa. Ni lisali moja.
Yaani yale ni yale ya kawaida. Ni minimum. Ndio maana Yesu akasema angalau minimum lisali moja. Amkuweza angalau. Unajua angalau ni kile kidogo kabisa cha kufanya. Yaani kama mtu akwambia hivi angalau umeshindwa hata kupangusa pangusa hapa. Sasa unajua kuna watu wakiomba lisaa wanajiita waombaji. Mimi nimeomba bwana, umeomba nusu saa nzima nilikuwa kwenye maombi. Nusu saa mwenda mbinguni. Mwenda mbinguni nusu saa. Hebu mwambie mwenzako na kushangaa nusu saa. Na kuna watu wakiungaunga ndo wanapata nusu saa. Yaani maombi aliyoomba asubuhi, akaomba mchana kidogo, na yale ya kwenda kulala akijumlisha ndo anapata nusu saa. Huyo ni Mkristo mwokovu. Mwambie mwenzako, mwambie hapo, mwambie huko kwenye ile taa nyekundu. Yaani inakuashia kwamba saa yoyote wewe utabaki tu Yesu akirudi. Hebu nipungie mkono kama bado mnanisikia. Mwambie mwenzako, mwambie hivi ni vidonge. Hivi ni vidonge vya kutusaidia. Mungu anataka atusaidie. Muulize mwenzako, mwambie niambie ukweli, wewe unaombaga muda gani? Hiyo ni siri yake, hawezi kukuambia, hata kudanganya. Usiseme uongo kwenye nyumba ya Mungu. Watu hawaombi. Hawaombi. Wewe itisha maombi kama utawaona wangapi? Itisha maombi. Tena sema ni ya kufunga uone. Ndio hawatakuja kabisa. Halafu Jumapili unakuta viti vimejaa mpaka unashangaa hawa watu wametoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Msalimie mwenzako mwambie kataa kuwa Mkristo malapulapu. Unafahamu malapulapu? Wangapi wanafahamu kahawa? Wale ambao wameshaona kahawa. Kuna kahawa ukiziangalia wakati hazijawekwa kwenye maji unafikiri ni kahawa. Ukiziweka kwenye maji zinajitenga na kahawa. Zinaelea hapa juu juu. Zile wale watu wanao nani huwa wanazitenga na kahawa, wanaziweka pembeni. Nao Wakristo Yesu akija anawatenga na wale Wakristo wa kweli anawaweka pembeni. Apeleke wanyonge, apeleke wapi? Wewe uliyopeleka malapulapu chama. Sema kuna chama cha kahawa, hakuna chama cha malapulapu. Haleluya. Na kuna mbingu ya watakatifu waliomshiba Yesu. Hakuna mbingu ya wanyonge. Hamna. Ukiokoka mtafute Bwana. Acha kubembelezewa Yesu wewe. Wokovu ni kwa faida yako. Wewe kwambie, ukienda mbinguni hakuna mwenye faida zaidi ya wewe, na ukienda jehanamu hakuna mwenye hasara zaidi ya wewe. Usibembelezewe Yesu. Wachungaji wanapiga kelele mpaka makoromeo yanakauka. Yanahamasisha watu kwenda mbinguni. Kwa faida ya nani? Sio kwa faida ya mchungaji. Yeye anaenda. Vaa viatu vya kwenda mbinguni mwenyewe. Hebu mtazame jirani yako mwambie unamuelewa mtumishi pale madhabahuni. Dalili ya mtu ambaye anahitaji UAMSHO ni mtu ambaye hana uwezo wa kuomba tena kwa yale masaa alikuwa anaombaga.
Ukiona masaa yanarudi nyuma hayaendi mbele, unahitaji uamsho kwenda mbele. Dalili ya Mkristo aliye hai ni kiwango chake cha kuomba. Sikiza nikwambie, kusoma Biblia ni sehemu mojawapo ya uamsho, lakini mtu anaweza akasoma Biblia. Kuna watu hawajaokoka wanasoma Biblia. Ukitaka kujua una Wakristo wa aina gani, wasubiri kwenye kuomba. Ukiona tu unaomba wanatafuta kiti. Muulize wenzako, mwambie unaombaga kweli wewe? Yaani jamani, nilikuwa naamkaga saa 6 naomba masaa 3 ndo narudi kulala. Saa nyingine naamka saa 9 mpaka saa 12 naoga tu naenda kazini. Nini kimekupata saa hii? Umelala. Umechoka rohoni. Bado wewe ni yule yule na Mungu ni yule yule. Lakini ndani umechoka. Najua mpaka saa hii unaanza kujijua kwamba okay, kama sijachoka niko karibia. Bado ulikuwa unaomba masaa 3, sasa hivi unaomba lisaa na nusu. Uko karibia kuchoka. Ulikuwa unaamka unakesha. Sasa hivi huwezi kukesha mwenyewe mpaka ukapate company. Haleluya. Ulikuwa una uwezo wa kufunga siku 7, sasa hii hata siku moja ni issue. Yaani nikifunga mimi nasikia vibaya. Nikifunga nasikia kichefuchefu. Kumbuka ni wewe yule yule. Bwana hapo nyuma ulikuwa upati hiyo. Wewe mwenzako umechoka. Okay. Mtu anapochoka anachoka na Mungu. Yaani unamchoka Mungu. Uchovu wa ndani umuondoa Mungu. Yaani ujisikii kukaa naye. Ujisikii. Ujisikii. Huna hamu ya kukaa naye. Hamu ya kukaa na Mungu ni matokeo ya nafsi iliyoamka. Anasema kwenye Isaya 43, tunaenda kumalizia hapa. Dalili za mtu aliyechoka ni kushindwa kuomba, ni kukosa ibada na Bwana. Ibada na Bwana ni uhai wa kiroho, ni msukumo unaotoka ndani. Amen. Amina. Anasema lakini hukuniita e Yakobo, bali umechoka nami e Israeli. Hakufanya nini? Hakumuita. Mungu alimwambiaje Yeremia? Niite nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Neno kuita kibibilia maana yake kumtafuta Mungu. Haleluya. Na kutafuta ni kuanzia lisali moja kwenda juu, kuanzia dakika 1 mpaka dakika 59 ni kuomba. Na Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anafanya nini? Hatuwezi kumpata Bwana kwa kuomba, tunampata Bwana kwa kumtafuta. Maana yake inahitaji muda wa kutosha mpaka umfikie Mungu na Mungu akufikie. Na ndio maana waliookoka ni wengi, wenye Mungu ni wachache. Hivi sinaongea na mtu mmoja. Ukiokoka sio kwamba umempata Mungu, Mungu amekupata kama familia yake. Wewe una hatua sasa ya kumtafuta ili umpate Mungu. Amen. Haleluya. Sasa Biblia inasema hukuniita, umechoka nami. Maana yake mtu aliyechoka, dalili mojawapo, hawezi mtafuta Bwana. Hawezi.
Uhai wa kiroho udhihirika kwa kiwango ambacho roho yako ina kiu na Bwana. Sema nafsi yenye iliyo hai. Unajua roho na nafsi ndio wanafanya mtu wa ndani. Kule ndani anayechokaga ni nafsi. Ndio maana ukisoma Biblia anasema Bwana uiuisha nafsi yangu na kufanya nini? Na kuniongoza. Takusemesha vizuri hapo kesho. Kwamba mtu akishachoka rohoni anakata network ya kumsikia Mungu. Kama ulikuwa unamsikia Mungu sasa sana na sasa umsikii, wala usitafute shetani aliyekuondoa kwenye kusikia. Uchovu umekuondoa kwenye kusikia. Wewe nikwambie, ongea kwa sauti kubwa kwa mtu aliyelala fofofo. Asikii. Kulala kiroho kunakata network. Hata Mungu aongeje, aliyelala kiroho asikiagi. Watu wanasema jamani, yani Mungu alikuwa anaongea na mimi, mimi sijui nini kimenipata sasa. Umepatwa na usingizi. Msalimie jirani yako, mwambie unamsikia Mungu kama nyakati za nyuma. Bado unaona Mungu anajifunua kwako kwenye ndoto, maono kama mwaka jana au kama miaka ya nyuma. Ukiona umemisi hiyo, wewe ndio umemisi maombi. Sauti ya Mungu huongezeka volume kwa kiwango mtu anamtafuta Mungu. Kwa kadri unamtafuta Mungu, volume ya kiroho ya kusikia huwa inaongezeka. Kwa kadri unavyopunguza muda wa kumtafuta Mungu, volume ya kusikia huwa inapungua. Mwisho inazima. Kama Mungu ana jambo la muhimu sana atakuvizia kwenye ndoto kama Nebukadneza. Unajua ndoto sio kwamba ndio Mungu ameongea sana. Ndoto ndio daraja la chini sana la Mungu kuongea. Anaweza akaongea na mtu yote hata mpagani. Ndio maana Mungu anasema akiweko nabii kwenu nitasema naye kwa ndoto. Maana yake level ya kawaida na kwa maono. Lakini level ya juu ni Mungu kuongea waziwazi. Hata kama umuoni lakini unasikia sauti yake. Biblia inasema kondoo wangu waijua sauti yangu. Ukiona unababaika na kuijua sauti ya Mungu, ni kondoo aliyechoka. Hapa sijui ni Mungu ameongea, sijui ni shetani. Kondoo hawatakiwa wawe hivyo. Hivi naongea na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie amka. Mwambie Mungu anataka kuongea na wewe sana, mwambie amka. Siuguse mtu mmoja hapa aliyelala. Mguse, mwambie Mungu anataka kujifunua kwako sasa, mwambie amka. Na moja ya namna ya kuamka, ongeza masaa ya kuomba. Ngoja nikwambie, kataa usingizi, weka kitanda pembeni, sema nina agenda na Bwana. Kama masaa matatu, masaa manne unaomba usiku, rakabasoto rika mahanda sabakate yeke bokoko rika. Nakwambia ukienda tu ukilala hivi mbingu zinakufungukia. Unaanza kusikia mbingu zinaongea. Unaanza kuona ndoto na maono ile kulala tu. Lakini usipoomba vizuri utalala na ni maruweruwe tu utaona.
I don't believe in fairy tales.
Salimia wenzako, mwambie usimchoke Bwana.
Yes, I'm a grown man.
Mwambie usimchoke Bwana.
Doesn't mean that I
Bwana anasema hukuniita Yakobo.
there's something bigger than me.
Hukuniita Yakobo.
'Cause I've seen
Umenichoka wewe Israeli, umenichoka.
the doctor said sorry.
Unajua ni Mungu ni kama anaongea kwa huzuni. Wewe fikiria labda mtu ni mke na mume.
There's nothing more we can do. Well, it goes again.
Mume amwambie mke umenichoka, au mume amwambie mke umenichoka.
I've never seen a higher
Najua Mungu na yeye, Biblia inasema Mungu ni kama mume kwetu. Anasema umenichoka.
I got a promise I can hold.
Unajua ni kiwango cha masikitiko.
I love
Mwambie mwenzako Mungu anasikitika sana unapokaa mbali naye kwa maombi. Kwa hiyo nikwambie raha ya Mungu, ladha ya aina yake ambaye pande zote mbili zinapata. Ukiungwa na Bwana, ukitoka pale, hata kama ulikuwa umeinama nafsi, nafsi inarudi imeshangilia, utafikiri imekutana sijui na kitu cha aina gani. Yaani inapoteza huzuni, inapoteza mahangaiko, inaamka tena, inaona kama dunia yote sasa hakuna kisichowezekana huku duniani. Kila kitu unaona kiko sawa kwa sababu ya ule muunganiko na Bwana.
Wakati unapounganika na Bwana kwa muda, akili yako inakuwa fresh. Dalili mwenzako mwambie, dalili ya mtu aliyechoka, ana kiwango duni cha maombi.